Wamejaza mavitambaa ya upako ndani, wavivu wa kuomba, wavivu wa kumtafuta Mungu. Ngoja nikwambie jambo moja, Yesu akiingia kwako, huna haja ya vitambaa, huna haja ya mafuta ya upako, kwa sababu yeye mwenyewe ni kitambaa, yeye mwenyewe ni mafuta. Akiingia kwako, hutahangaika na hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu wa kumtafuta Mungu, usisubirie Mungu wa kutafutiwa. Mkubali Yesu leo aingie kwako, ushuhudie jinsi anavyotenda mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na Yesu utahangaishwa sana, watakuumisha mara huku mara huku, watasema njoo Yesu yupo huku, mara yupo huku, lakini njia ipo ni moja tu, ni kuacha dhambi na kumkaribisha yeye, ni kuacha utu wa kale na kuvaa utu upya, matendo matakatifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu unayenisikia, mama yangu unayenisikia, kijana mwenzangu unayenisikia, wokovu ni sasa, saa ya kuokoka ni sasa, maana Yesu anakuja. Baada ya kifo ni hukumu. Ye mnaombeaga toba makaburini, hakuna toba ukishakufa, wanatubu walio hai, maana Mungu wetu ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo kama unasubiria eti uje ufe tukusalie sala ya toba, hiyo biashara ni upuuzi tu. Wanatubu walio hai. Tubu leo wakati wewe ni mzima, hiyo toba ambayo Bwana anaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu.